Wakati kukiwa na jitihada za serikali kupunguza vifo vya mama na mtoto, hapa katika kijiji cha Mrijo wilayani Chemba, mwanamke mmoja amepoteza maisha. Kamera ya Mahaasin TV imeweza kuwasili katika maeneo haya. Tunajielekeza kwa familia ambapo wao watatueleza nini kilichotokea ili hatimaye tujue hatima ya kifo hicho.
Huyu ni wifi yangu, alafu isitoshe akatuachia mtoto akiwa mdogo mchanga, ina maana hajamuona hata mama yake, wala huyo mama hajamuona hata mtoto wake.
Wakunga tunao, sawa, wanafanya, lakini inatakiwa mkunga kwa mfano wanakwenda mama mjamzito, akishakuwa mama mjamzito, baada wenyewe wanajua wanaenda na mkandakanda na mafuta na kila sehemu. Ikishafikia siku anataka kwenda kujifungua, yule mama inatakiwa asogezwe wapi? Kwenye kituo cha afya.
Alafu isitoshe manesi wanadharau, ni kuwafukuza wamama, wanawaambia kwa nini mnazaa mkiwa wazee?
Hata hivyo, tunajielekeza kwa familia ambapo tumeelezwa kuwa mazishi yatafanyika leo na kueleza kile kilichoelezwa kuwa nini kilichosababisha kifo hicho.
Mimi kimenitia uchungu kidogo kwa sababu ni uzembe. Kwanza hospitali ya kwetu tulikuwa na gari tumeporwa, halipo, liko mkoani, si wapi hatuelewi. Na kabisa wauguzi ni shida hapo kituo chetu.
Mimi nimekuja saa 12 nikajikuta ameshajifungua. Na taratibu zilizoendelea, nimefika pale hospitali wakaambiwa tumeambiwa tuelekee Kiteto, imeshindikana.
Vifo vinavyotokana na uzazi, hii sio mara ya kwanza tu, ishazitokeza mara nyingi mara nyingi tu. Sasa tulikuwa na gari hapa eti imeandikwa sijui Mrijo sijui kitu gani, basi waifute lile jina isiwepo kabisa hapa tusione. Sasa kwa nini inahudumia maeneo mengine? Hospitali yetu hii hapa ni kituo cha afya, lakini kuna mambo mengine hayajakamilika bado.
Mtazamaji, huyu ndiyo mtoto aliyeachwa na mama yake na taratibu za mazishi ndizo zinazoendelea kufanyika kwa hivi sasa. Lakini zaidi jitihada zinaendelea kutaka kujua nini kilichopelekea kifo cha mama huyu.
Hali ya vifo mama na mtoto iko hivyo kama ulivyoiona leo. Matatizo mengi sana kina mama hapa wanayapata, hususan swala zima la hospitali yetu, hususan ni manesi na madokta. Kwa kweli hatuna, tuna wachache, kazi wanaishindwa. Tulikuwa tunaomba sana, ombi letu sisi kwa wakubwa zetu juu, hususan rais, wabunge na madiwani wetu wako hata hapa hapa analiona tatizo hili, lakini kwenda kulisemea juu halisemei. Tuna matatizo makubwa ya manesi, hawatoshelezi na miundombinu, kwa mfano gari.
Kwa Mungu akipenda hata ufanye nini. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hamna mtu amesababisha kufa, ni Mungu tu ameamua atakufa kwa njia hii.
Limetokea tatizo la kifo cha mama mjamzito kutoka OLBOLOT, lakini sababu kubwa pia amekuja kwa kuchelewa, maana amekuja tayari hali ni mbaya. Hapa hata hakukaa, yaani wamemshusha tu tayari amefariki. Wamama wengi wanachelewa kwanza kuanza kupima ujauzito. Wengi wanapima mimba wakati zimefika zaidi ya miezi 4, wakati inapaswa waje chini ya wiki 12.
Nikiripoti kutoka Mrijo wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.